Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Lazaro Msimbe, Mwashamu Baba Askofu Telesphore Mkude, waheshimiwa mapadre, watawa, waamini na wapendwa sana ndugu zangu waimbaji, tumwimbie Bwana. Sijasikia. Tumwimbie Bwana. Hiyo ndiyo salamu yetu sisi waimbaji. Awali yoyote tunamshukuru Mungu kutukutanisha siku ya leo. Ninamshukuru sana Mwashamu Askofu Msimbe kwa mwaliko alionipatia nije nishiriki nanyi katika tunaita nini? Kongamano, tunaita tamasha hili la muziki. Hakika usingenialika ungekuwa umenidhulumu sana. Tunawashukuru sana waimbaji kwa kuitikia mwito wa askofu wenu na kutoka katika jimbo zima, dekania zote 8 za jimbo la Morogoro. Wote mpo hapa kumshukuru Mungu, kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Tunaongozwa na misa ya Jumamosi ya juma la 6 la Pasaka, na hata masomo yake ni ya siku hiyo. Tutafakari kidogo masomo haya tuliyosikia hivi karibuni. Katika somo la kwanza tuko kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo yupo katika ziara zake, akipita huku na huku akihubiri neno la Mungu. Tujikumbushe nini kilichomfanya Paulo apate hamu na bidii hivi ya kupita na huko na huko, akipata matatizo mengi, lakini daima alikuwa anainuka na kuendelea mbele. Tukumbuke Paulo alipata mafundisho yake na ujumbe wake pale alipokutana na Yesu. Yeye alikuwa wapi na alikuwa anakwenda wapi? Tujikumbushe tu kwamba Yesu kabla hajapaa mbinguni aliwakusanya wanafunzi wake kadiri ya Injili ya Luka, akajidhihirisha vizuri sana kwao, akawasaidia waweze kuelewa Injili, akawafunulia uwezo huo. Baadaye akawatuma. Tukichukua maneno ya Mtume Mathayo, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Akawaambia hata namna ya kufanya, wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wafundisheni, wahimizeni kushika mafundisho yangu. Halafu sentensi nzuri sana, na tazama niko nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Ahadi ya Kristo, yuko na wafuasi wake mpaka mwisho wa dahari. Bahati mbaya, kuna kikundi au kuna watu ambao hawalikuwa hawataki mafundisho haya na hawataki jina la huyo Kristo aliyowaambia hawa waende wakahubiri liwe linatajwa. Walianza uongozi Wayahudi wenyewe, ile kamati kuu kabisa chini ya kuhani mkuu, wakawakamata. Wakiwa walipokuwa wakamata mitume, anawaambia tunawaamuru msirudie tena kulitaja jina la mtu huyu. Manake nini? Jina la Yesu lisitajwe tena. Na walikuwa wakiwaadhibu, chapa viboko, funga, lakini daima walikuwa wanatoka na wanaendelea kulitaja jina hili. Na kwa ushujaa kabisa nasema, amueni wenyewe, tumfuate Mungu, tufuate mwanadamu. Maana yake walikiri Kwamba Kristo ni Mungu kweli na kwamba kwa vile wametumwa na Mungu lazima wao watii kitu hicho kwanza kabla ya kuwatii binadamu. Tunamtaja sasa Paulo, au kabla ya huyo wamekuja mashemasi wakaanza nao kuhubiri kwa bidii sana. Kamata shemasi Stefano pale wakamuua, na ile jumuiya ya Yerusalemu ikatawanyika. Lakini kila mahali walipokutana walitengeneza kanisa, jina la Yesu likaendelea kutangazwa. Ndipo tunapomkuta sasa Paulo, wakati huu akiwa bado Saulo, aliomba ruksa ili afanye nini? Aende akawakamate watu wote wanaohubiri jina la Yesu, awafunge na jina hili lipotee kabisa. Katika moja ya safari zake akielekea Damasko, ndipo alipokutana na Yesu huyo uso kwa uso. Akiangushwa chini na mwanga mkali, akapofushwa macho na akasikia sauti, Saulo, Saulo, kwa nini unaniudhi? Hana nguvu tena, ikabidi akiri tu, wewe ni nani Bwana? Akamwambia, mimi ni Yesu unayemuudhi. Paulo akajua kumbe ukiwaudhi wa Kristo unamuudhi Yesu mwenyewe. Ukiwanyanyasa wa Kristo, wafuasi wake, unamnyanyasa Kristo mwenyewe. Hakuwa na cha kujibu, nifanye nini Bwana? Ndipo sasa katika mkutano huo, makutano haya, akapata ufunuo ule ambao hakuupata kupitia mwanadamu, ni moja kwa moja kwa Yesu mwenyewe. Toka pale sasa akaamua sasa, au akaanza sasa aende akawahubirie watu kuhusu jina hili. Na sura ya 10 tunaambiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu anawaambia, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa utume niliyowaitia. Kumbe alishakuwa chombo kiteule cha Mungu. Mungu alishamwita aje afanye kazi hii ya kuhubiri, kutangaza na kupeleka jina la Yesu mpaka mwisho wa dunia. Na ndipo sasa Paulo alianza safari, kwanza na Barnaba, safari ya kwanza, baadaye safari mbili zingine akiwachukua watu mbalimbali. Lakini lengo ni nini? Kwenda kumhubiri Kristo huyo bila aibu, bila wasiwasi, bila hofu. Kama mtume, sikiliza alichosema Yesu, niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kristo, sijasikia Kristo, haleluya. Haya basi, akaanza sasa kupita huku na huko, na leo tumesikia sura ya 18 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Akiisha kukaa Antiokia siku kadha wa kadha, anaondoka, anapita Galatia, Frigia, mji kwa mji, kwenda kufanya nini? Kwanza kule ni sehemu zile ambako kulishakuwa na makanisa, au pengine mwenyewe alianzisha makanisa. Alikuwa akipita kuwaimarisha wale ambao tayari walishapokea jina la Yesu na kupokea imani katika Yesu Kristo. Alikuwa akiwawekea viongozi, wazee wa kanisa, kwa kuwawekea mikono, na hili ndiyo kundi ambalo baadaye tunaliita sasa mapadri, walinzi na watunzaji wa makanisa hayo. Alikuwa akiendelea kuwaimarisha na kuwafundisha mambo mengine mbalimbali. Leo kwa namna ya pekee anatajwa huyo Apolo, wanatajwa pia na Priscilla na Akila. Hao wote ni watu ambao walitokea kupenda imani hiyo. Walikuwa wamesikia tu habari ya ubatizo wa Yohane, wakawafundisha vizuri, na hao nao wakatumwa au wakaachwa Waende huko na huko wakilipeleka neno lile sehemu zile ambazo ilikuwa bado halijawahi kusikiwa. Ndiyo utume wa Paulo, ndiyo utume wa hawa Apolo, Akila na Priscilla, ndiyo utume wa wabatizwa wote. Kwa ubatizo wetu sisi tumefanywa wamisionari, tumebatizwa na tumetumwa. Tumetumwa kufanya nini? Kwenda kupeleka Injili ya Kristo, habari njema ya Kristo, kwamba ni Bwana na ni kupitia yeye wokovu unapatikana. Twende wapi? Kila mahali. Huo ndio ujumbe wetu. Leo tumekutanika waimbaji kutoka sehemu mbalimbali ya jimbo la Morogoro. Kauli yetu ni moja, tumwimbie Bwana. Sisi tumeitwa, sisi tumechaguliwa. Katika ile hali ya ubatizo wetu na kutumwa kuhubiri, sisi tumeongezewa au tumepewa kitu kingine. Tutahubiri kwa sauti ya kuimba. Hubirini kwa sauti ya kuimba. Mungu ametupa kipaji, na vipaji vile ambavyo ni vipaji kutokana na Roho Mtakatifu ambaye tumempokea, na vipaji hivi ambavyo tumevipokea si mali yangu, si mali yako, ni mali ya kanisa. Sisi sote tunatengeneza mwili wa fumbo wa Kristo, kila mtu kiungo fulani, na tunaishi kwa kukamilishana. Kama kwaya zikikamilika sauti nne, pale tunaona kwaya imekamilika vizuri zaidi. Kadhalika na sisi wote, kila mtu akitumia vizuri kipaji chake, hakika tutaliimarisha zaidi kanisa ambalo ni mwili wa fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumeitwa hapa jimboni na mchungaji mkuu wa jimbo. Amekuja kusudi afanye nini? Atuone tulivyo. Inawezekana. Lakini amewaita ili awatume. Mwende mkahubiri kwa sauti ya kuimba. Mwende mpeleke neno hili na ujumbe huu kila mahali katika jimbo la Morogoro. Mwende mkaliishi neno hili, kwa sababu haitoshi maneno tu, ila maneno haya yanapowekwa katika matendo, mkihubiri, huko mnatenda wenyewe yale mnayosema kwa vinywa vyenu, hakika ujumbe wenu utasikika na Morogoro itabadilika. Amekuja awahimize muwe watu wa kupenda sakramenti. Hatutaki muimbe nyimbo nzuri, lakini pita tu unampisha mwenzako akakomunike, wewe uko hapa. Anataka mpeleke neno hili na wenyewe mkiwa vielelezo vya kushika neno hili. Hataki mwende huko mkaseme bila mimi leo kwaya haiimbi. Bila sisi sauti ya kwanza, bila mimi mpiga ngoma, bila mimi organisti, Ni vipaji tulivyopokea kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ambavyo kwa wenyewe vina maana ya kuleta ukamilifu na uimara zaidi katika kanisa lake. Katika somo la Injili Yesu anasema nini? Akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawapeni. Ninyi mtakuomba nini? Sijui, na wala mimi siwafundishi muombe nini. Tukumbuke tu ahadi ile ambayo Kristo ameshaitoa kwamba nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ile aliyompa Petro, wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu, juu ya imani hii ambayo umeikiri, nitaijenga kanisa langu. Ndio sisi wa kuchukua imani hii Ambayo Petro aliikiri kwa niaba yetu na kuipeleka Morogoro nzima na dunia nzima, ili watu wote wamjue Mungu, wampende, wamtumikie na wapate wokovu. Ndio lengo la kuzaliwa kwetu, ndio lengo la Mungu kutuumba, ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kukaa naye milele. Ndio wokovu wenyewe. Sisi tumechaguliwa kwenda kupeleka maneno haya wokovu. Nyimbo zetu ni mahubiri, nyimbo zetu ni sala. Kwa hiyo tuimbe kwa imani, tusali kwa imani, tukimwamini huyo ambaye ametutuma, na hasa daima tukijikumbuka sisi ni akina nani. Na kama kuna ugumu wowote, ombeni lolote tawapeni. Na kama kuna ugumu wowote, mimi nipo nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Bado mna wasiwasi waimbaji? Bado mna wasiwasi waimbaji? Kweli? Tutabadilika? Ndoa tutafunga? Mbona sauti zimepungua jamani? Tutaacha uchumba sugu? Haya, tuwe mbele katika kutangaza neno hili, alafu Mungu atatubariki sana. Kristo.